Kwa hiyo mama, wamesema ni nini hasa?
Iwe nini? Kuna mamako mdogo huyo, mtoto wa Bimsumi. Kakopa huko kwake Gongo la Mboto, kakimbilia kwa wazee wa watu kuwapa pressure bure.
Kwani wewe kakwambia nani? Babu mwenyewe?
Wewe babu yako ana mdomo wa kuongea. Ameyakalia kimya kuyalinda mapenzi yake na kizazi chake cha nyoka.
Vizazi vya nyoka? Hasa mama, au ndugu zako wanao malaika gani? Wote si hao hao tu.
Kwani deni la shilingi ngapi?
Amadi amesema 800,000.
800,000?
Na sijui kwa nini babu anawafuga wa watu jamani.
Awafukuze au?
Ah, ikiwezekana.
We mbona shangazi zako na babako wako pale pale?
Ni damu yake lakini mama.
Damu yake gani ambayo inamtia pressure kila siku apate usingizi hata mara moja?
Sasa kipi bora, kukosesha usingizi na damu inayokuhusu ama vinginevyo?
Na wewe kuwa weaoni bwana.
Yaani kama kuona yenyewe ndo haya. Yaani nimechoka, sitaki tena.
Yaani na sijui kwa nini tunawakimbilia sasa.
Mimi naenda huku kwa ajili ya babangu tu basi, ni hilo tu.
Mama.
Jamani, kuna nini hapa? Eh? Na mbona baba yuko kwenye hali hii? Na mbona kumpeleka hata hospitali jamani? Hamadi. Eh?
Pilipili kimekolea. Tali. Heshima yako da China.
Najua shemeji yangu anapenda pilipili mwendo kasi. Shoga yangu. Hao maifi zako. Narudia tena maifi zako watajisongea wenyewe.
Hivi nafikiri unadhani hata wana hamu ya kula sasa? Na hiyo gaigai utapaka hapo uani. Pia ni babake wewe umeiona.
Si utapita tena mama mkubwa.
Wewe tena. Una wazimu. Mimi hasa nikampigia tena mama. Mimi nimekuja hapa siku zangu 7 tu kuwapikia wanandoa. Niwapikie wao inahusu.
Wewe. Kula vizuri. Kula kama umekimbizwa.
Jamani, mimi naomba tumpeleke hospitali. Kumkodolea macho hivi ndo kutamponya kweli?
Matajiri jamani. Sasa huyu amepewa dawa zake za pressure baba huyu. Ukimpeleka hospitali lazima utamwekea drip, tutampoteza baba huyu.
Kwa hiyo kumwangalia hivi tunakaa tunamwangalia ndio hakutompoteza. Eh? Tukimpoteza huyu sitomsamee mtu yoyote kati yenu. Tumpoteze kama tulivyompoteza mama, si ndio?
Chiku, hebu acha kufuru bwana wewe. Wewe mbona unakufuru? Midomo mingine uumba. Jamani, hata kama ni saa mbovu kuna muda naye inakaa sawa. Huyu unayemwona chizi Tahila hana akili. Hebu tumsikilize kwanza. Wewe hukuwepo hapo. Kapewa dawa ya pressure, tuangalie hiyo dawa inaendeleaje.
Hivi mna habari kuwa mjomba Kobisi na mkeo wanapika ugali huko nyuma?
Wewe unaona dalili tumewekewa ugali?
Sidhani. Maana shemeji yake China ndo kasonga ule ugali. Niliwaona huko store wanapekua pekua makopo ya mkaa.
Yaani amejazana asubuhi asubuhi ameamkia hapa. Yaani njaa ndio inawaleta hapa.
Sasa kuna nyumba nyingine ya kuponea njaa kama sio ya Mzee Kikala. We Chiku, gangamala huko uliko. Tena ugangamale haswa. Unavoleta sukari, migunia unaiporomosha hapa sijui ya mchele, usifikiri labda unamleta baba yako anakula peke yake. Kimanzi chana yote hii unailisha.
Hebu nyamazeni jamani. Tunajadili nini? Tuna wakati mgumu hapa.
Yuko wapi huyu mpuuzi anayekutia aibu kila siku mama?
Yuko huko chumbani kwao. Alafu muangaliaje babako? Eh? Muone linavyololosoka tu, domo lake liko wazi kama chungu. Alafu wewe mtoto mdogo unaheka heka. Jiangalie nakwambia. Oh, jiangalie.
Wewe subiri, ana mafaili yake huyu. Nitakayemtolea.
Mafaili gani mama mkubwa?
Unavotoka nyumbani mchana kutwa unaenda katika mabwawa kwenda kutafuta pelege.
Kumbe Mwanaizaya umerudia tabia, si ndio? Bado endelea na kumbe hiyo tabia. Yaani mtoto simpendi huyu. Kwa mtoto akakuza. Mimi nikuza kipindi gani wewe?
Solo. Wewe ujinga gani unaofanya eh? Unataka kumuua mama sio?
Unaongea nini Mashunda? Hmm? Hii ni ajali kama ajali nyingine kwenye utafutaji.
Hapa sio kwetu. Mama ameolewa tu eh? Na huyu mzee wa watu hatuwezi kumtia matatizoni.
Najua kushughulikia matatizo yangu mwenyewe, hayakuhusu.
Sasa mbona uko hapa? Nenda kapambane huko. Wewe mweu nini?
Wewe mwenyewe bwana wewe.
Unasemaje?
Toka hapa. Nimekuomba unisaidie. Wewe mwehu nimekuomba unisaidie kunilipia. Nimekuomba au shobo tu.
Sasa leo ngoja nikuoneshe. Sio nakuchekea hao.
Jamani, kazi mnaisikia nje. Mishangingi ya Gongo la Mboto inavyoleta shengeka huko nje. Si ni watokee.
Hiyo italeta shida zaidi.
Ndio hawatoki hao mpaka wapewe pesa zao.
Hivi unajua, yani wao ndio wamesababisha mpaka baba anazidiwa kama hivi. Anakuwa lagalaga. Na akiendelea kiasi baba anazidi kuzidiwa.
Subutu kama wewe kweli ni mwanaume umezifunga zikakaza. Cheusi mangala wewe.
Sasa mama anaenda wapi? Yafaa tukae chini tujadiliane nini cha kufanya.
Chiku anakaa hapo wanao wanauana ndani huyu. Unafikiri atakuelewa hapa sasa hivi?
Mwanaume mzima uko kwenye nyumba ya mwanaume mwenzio. Si uende ukapambane? Unamaliza nguvu zako kupigana na mwanamke. Mbona upigane na maisha yako? Upo hapa kwa mama mkubwa mzima ovyo wewe, pumbavu wewe. Subutu. Subutu nikuoneshe.
Baba, hivi kweli wewe wa kujisunda ndani wakati huu?
Cholo. Ah. Kwani umekuja saa ngapi?
Hivi unajua kinachoendelea kweli? Sio kuhusu mimi, ni kuhusu baba yako.
Mzee si pressure tu inamsumbua. Kwanza wamsalimia mamako.
Mama yangu yuko Temeke. Nikipata wasaa nitaenda kumsalimia.
Kwani
Nakusikitikia sana. Na sijui kwa nini umekuwa baba yangu.
umeleta nini?
Kilichotuleta ni hali ya babu, mbona uelewi?
Haihusiani, unalala mpaka chini. Nyinyi mnajua huyu mzee huyu atakufa kabla ya siku zake huyu. Hiyo mizigo yake aliyoiokota safari hii. Hey, meangu macho.
Amadi, hebu nipeleke ATM nikatoe 800,000 nyumba iheme.
We Chiku unasemaje? Unatoa 800,000 au una undugu nao?
Sasa hii kadhia na aibu ambayo inaendelea hapa ndani je?
Aibu ndo vazi letu. Usinyanyue mguu wako kwenda kutoa hela hapa.
Amadi, hebu twende.
Leo chai upo jamani.
Jamani, naomba mwangalie baba.
Jamani, mnamuona huyu Chiku jamani? Chiku kumbe ana pesa ATM. Mimi nahangaika sina baskeli hapa jamani. Nabebwa mimi kama kifurushi. Anaenda kuziteketeza pesa kwa watu ambao hana unasaba nao kweli. Yeye anaenda kuchukua tu hizi pesa kazimwaga tu kwa wafadhili wako hapo ndaka. Wow.
Kwani kuna nini kinaendelea?
Sio mkubwa Chiku anaenda kutoa pesa ili aje alipe hili deni.
Cholo, ongea na shangazi yako. Asijifanye aibu mapesa. Umenielewa? Dada yake si hapa anaumwa huyu. Eh? Kila siku tunahangaika naye asubuhi, mchana, jioni tunamtoa kila siku. Mpaka atakutoa kidufa cha mgongo sisi. Tunapambana naye dada yake huyu. Kwani kama ana sasa dada yake baskeli huyu. Akatueputa sisi tu na kifua na kifadulo. Kweli?
Ni kitu gani mnachotaka kuona wewe na dada yako?
Mama, huyu anakudhalilisha kila siku. Kwa nini lakini?
Una fedha gani hii kwa mzee wa watu?
Niue. Niue basi. Maana wewe ndo limekukaa rohoni.
Wewe nawe. Wewe mwehu nini wewe? Hebu funga hilo domo lako. Asikuonye. Huyo bwanako unamdhalilisha yuko huko nje amekaa. Unataka kuwa msunga kama misukula mzee Kikala?
Mama, huyu atakuharibia. Mimi paka naona aibu. Huyu mzee amekuwa mwema kwetu kila siku. Hastahili haya mama.
Sasa Mashunda, ukimkandika huyu miguu ndio itakusaidia?
Mama, huyu namtetea. Atakuponza, utaharibu kwako pia.
Huyu muache jua limpige. Akija hapa namfungasha vifurushi kibao. Umeenda kukopa wewe una ziki gani? Una ziki gani? Ataharibu yake. Mimi siwezi kupoteza kivuli changu kwa mwehu mmoja. Hii ndoa mimi nimeipata kwa mikutuo. Shauri yake.
Shauri yake ama shauri yenu nyinyi? Huyu akiachika kwao mzigo utaongezeka hapa kwa mzee wa watu mama.
Huyu mzee Kikala watoto wake ninawalea mimi. Huyu mmoja akiongezeka ataharibu nini? Yeye aombe huyu bwana aendelee kuinama. Akiinua macho, mwamini kwicha habari yako. Mwehu mkubwa wewe. Soko na mkia. Nyoo. Unasumbua watu tu hapa. We mwehu nini wewe? Na wewe unatumbua macho mwenzetu unaelewa? Kaanza kutumbua mijicho tukanya nyachungu hapa. Wewe unalana nini unataka kuniumiza? Huyo mzee Kikala unamwazia yeye kaza malaika. Yeye mwenyewe sikaza minyani ngwangwa inavunda tu huko ndani. Wenye maana wawili tu, Amadi na mwenzie Chiku. Taka kunisumbua akili yangu mimi humu ndani kwa kuwa nyie kina nani? Paka shume nyie.